Yo, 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 we on TV right now, yo. We on TV right now. Ah! It's E-News, baby. That's how we do it. But asante sana, your time, your TV. And it's another beautiful day. Mimi nawe tunakutana kwenye E-News on EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam.
E-News.
Eh bana, asante sana kwamba umeteka time muda huu kuifuatilia E-News on EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam. Na asante sana pia kwa wadhamini wetu unaozungumzia TTCL Generation T Soft, wanakupa nafasi ya kipekee wewe ambao una smartphone yako, wewe ambao una tablet yako, muda huu unaweza kuangalia TV za ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania kupitia simu yako. It's very simple. Unajiunga na huduma hii ya T-TV kwenye website yao ambayo ni ttcl.co.tz kwa shilingi 800 kwa siku, shilingi 3000 kwa wiki nzima na shilingi 8000 kwa mwezi mzima. That's how TTCL wana roll. Usikose mastori tofauti kutoka Bongo, ni pamoja na story kubwa katika muziki wa dance kwa sasa hapa Tanzania, pale ambapo Twanga Pepeta walipotibuana na Mashujaa Band. Kitu gani kimetokea kati yao?
Swala hilo lipo kwa mwanasheria, naye anaangalia ni taratibu gani ambazo zitafuata.
Kanigonga barua kutoka kwa mwanasheria ambaye mimi sio mwanamuziki wake. Sikuona sababu ya yeye kuniandikia mimi barua mwanasheria wake. Nimeona kapoteza wino wake tu.
Hiyo story nayo kwenye E-News, lakini pia yule director mkali wa video hapa Bongo, namzungumzia Msafiri, au unaweza kumuita wewe mwenyewe Traveler wa Kwetu Studios, ana la kusema kuhusiana na wale madirector ambao kila saa wanataka red camera.
Unakumbuka video za Hemed PhD nilikuwa nafanya na Canon Mark 3, lakini zilikuwa natoka video nzuri, clear picha, umenielewa?
Ana la kusema Msafiri. Kaa karibu na mimi, yote hao utayafahamu. At the same time, mwigizaji mkubwa na director mkubwa wa filamu hapa Tanzania, JB kutoka Jerusalem Production, ana la kusema kuhusiana na Bongo Movie kuchukuliwa na kupewa promo sana.
Siwalaumu wanaopenda skendo kwa sababu ni maisha yao, and I don't want to come in between there.
Hizo story pia ninazo. Asante sana kwamba unaifuatilia right now show. Upo Facebook na tuna chat mimi na wewe live muda huu, unaangalia show and you be like, yo man, the show is hot, and I'm like, yeah. Lakini pia Twitter @EastAfricaTV, right? Ni time ya KKM. Inaweza kawa sio mara yako ya kwanza unaona vituko vyake ambavyo huwa anavifanya na picha na graphics na issues zingine kama hizo. Well, hichi ni kituko kipi ambacho amekifanya akiwa darasani? Jamaa kafanyaje? Enjoy that KKM kutoka katika mitandao. Tukirudi ni time ya Shorts Back.
Answers all of your questions about documentation and research. And what edition will we be using, class? It is right here on the board for you, class.
Yeah, ni time ya E-News Show Back. We always throw back, man. We throw back every day, every day. F what they say. Real homies, what's up? Au sio? Leo tuna throw back na kuangalia yale mastori makubwa ambayo kwenye siku kama ya leo, hiyo story ilikuwa ni kubwa kwenye habari za burudani. Ni E-News Shorts Back.
Hii ni E-News Short Back. Septemba 8 mwaka 2006, Whitney Houston aliamua kuvunja ndoa yake na aliyekuwa mume wake Robert Beresford aka Bobby Brown, legend wa muziki wa R&B Marekani. Wakongwe hao walidumu kwenye ndoa kwa muda wa miaka 14 na kufanikiwa kupata mtoto mmoja wa kike, Bobbi Kristina. Whitney ni gwiji wa muziki aliyefariki akiacha kumbukumbu kubwa za mafanikio kama ile ya mwaka 2009 ya kukamata rekodi ya Guinness kama mwanamke anayemiliki tuzo nyingi zaidi. Whitney amewahi kuisumbua dunia kwa nyimbo kama I Will Always Love You na I Have Nothing. Pia amewahi kuigiza kwenye movie kama The Preacher's Wife, Cinderella na The Bodyguard ambayo iliwika zaidi. Februari 11 mwaka 2012, Whitney alikutwa amefariki katika chumba cha wageni huko Beverly Hilton, California. Taarifa zinasema kuwa alikutwa amezama katika bafu, ikiaminika kuwa alikuwa amepata shambulio la moyo, lakini pia ikichochewa na matumizi makubwa ya cocaine. Hii ni E-News Short Back. Jamal.
And I will always love you. Will always love you. You, my darling, you.
Bana, yes, tuendelea na ENEWZ ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam. Kama ambavyo nimekuambia, kimenuka kati ya Mashujaa Band na Twanga Pepeta. Hivi karibuni mwanasheria wa Mashujaa Band ametia barua kali sana na kuipeleka Twanga Pepeta. Ni kwa nini bendi ya Twanga Pepeta imemtumia msanii wao, namzungumzia Charles Baba, kwenye jukwaa lao bila ruksa? Of course palikuwa pana mvutano kati ya Charles Baba na Mashujaa Band, lakini hiyo haijafungua milango kwa bendi zingine kumtumia tumia tu msanii wao, si ndio? Basi unaambiwa hiyo barua ishafikishwa na
Swala la Charles ni swala la kimkataba. Kumekuwa kuna contradiction kati ya kampuni na Charles Baba. Kwa hiyo sisi kama kampuni ilibidi swala hilo tulipeleke kwa wanasheria, kwa sababu kuna vifungu ambavyo kwenye mkataba wake vilikuwa vinambana na alishindwa hakuvitendea haki vile vifungu. Kwa hiyo swala hilo lipo kwa mwanasheria, naye anaangalia ni taratibu gani ambazo zitafuata ili aweze kudili na Charles Baba. Lakini kiukweli swala la kuwepo Charles Baba kambini halipo.
yes, baada ya Max kufungua kwamba swala lipo kwa mwanasheria, barua ishaenda kule. Tumezungumza pia na Asha Baraka Twanga Pepeta, naye pia Asha Baraka naye kusema
Sijaongea naye siku za karibuni, sijajua hatima yake, ila mimi nilitoa tu kwamba kama anadaiwa, mimi nasoma kwenye vyombo vya habari hasa magazeti ya udaku, kama anadaiwa aje azungumze kwa na wadau wa Twanga Pepeta. Twanga Pepeta na wadau wazuri tu, wanaweza wakamchangia, wakamlipia deni, yani akarudi ndani ya Twanga Pepeta kama anapenda, au akitaka kuendelea kubaki kwa mwajiri wake wa zamani ambaye amempa vikwazo vingi, na mimi kanigonga barua kutoka kwa mwanasheria ambaye mimi sio mwanamuziki wake. Sikuona sababu ya yeye kuniandikia mimi barua mwanasheria wake. Nimeona akapoteza wino wake tu.
Pengine labda kwa sababu amemuona amepanda kwenye majukwaa ya Twanga hapa wakati yeye ana mkataba naye.
Hajui muziki, kwa sababu wanamuziki wenyewe huoga wanatembelea na kisanii. Muziki sio ugomvi wala sio vita, ndio maana inaitwa burudani. Mwanamuziki yoyote anaruhusiwa kupanda jukwaa la Twanga Pepeta, na mwanamuziki wa Twanga Pepeta anaruhusiwa kupanda jukwaa lolote. Kwa hiyo watu kama wanataka kujua muziki, nafikiri wangeenda hata kwenye kama hawajui kuna vyama hivi vya muziki wakaeleweshwa, na kama huwezi kujua kamili unaweza kwenda hata Baraza la Sanaa la Taifa likakuelekeza jinsi wanamuziki wanavyo kuaga na wanakuwa na ushirikiano. Muziki sio uhasama, na ndio maana tunaita burudani. Na ndio maana unaona kwenye bendi yangu mimi ya Twanga Pepeta anaweza akatoka mwanamuziki akanitukana akasema anavyotaka, lakini siku akiamua kurudi arudi tu, kwa sababu ile ni burudani. Na mimi wala siweki kitu kinyongo rohoni, naona tu ulikuwa unajipiga piga kiki mwenyewe, unajipiga piga kiki labda hujui. Kwa hiyo karibu ana mwanamuziki yote aliyotoka akitaka kurudi kama bado ana mashiko arudi.
Hata padri kanisani hutumia kauli kuongoza waumini. Kama utani.
Sisi kama kampuni ilibidi swala hilo tulipeleke kwa wanasheria.
Kwanza barua la sikuisoma.
Kwa nini hujaisoma barua?
Somi kwa sababu mimi hainihusu. Somi wala sini. Alipeleka baa. Sasa mimi mlevi wa pombe, mimi nakaa baa.
Barua ya mwanasheria lakini.
Sijui hata kama ni mwanasheria kwa nini apeleke barua baa? Mimi nakaa baa, mimi sio kwanza mlevi wa pombe.
Okay.
Sasa unapopeleka baa unaambiwa kuna barua yako iko baa fulani. Tena kwa sababu mimi nakuaga around hapa.
Ofisini.
Baa unanipelekea mimi barua baa. Kwa nini unipelekee barua baa?
Swala la kuwepo Charles Baba kambini halipo.
Mbona anapanda? Anapanda. Hata Jumamosi alikuwepo Mango.
wiki hii anaweza kusema Ijumaa hii ya tarehe 9 mwezi wa 9 pale Mzalendo Pub. Umeona bana, kuna bonge moja la show wanafanya Twanga Pepeta, ile top 10 ya Twanga Pepeta na DJ Mackay. Je, Charles Baba atapanda kwenye jukwaa lao, ataperform? Yetu sisi macho, si ndio? So kama unataka kujua unaweza kusogea kwenye show ukajua kitu gani kitaendelea, au unaweza ukamvamia ukamchomoa kwenye stage. We never know, right?
Kwa nataka kuambia wadau wa Twanga Pepeta na wale sio wadau wa Twanga Pepeta ambao wanaziona nyimbo za Twanga Pepeta zilikuwa ni nyingi na ni nzuri na zenye ujumbe, wote waje kuzisikiliza. Pale utapata nyimbo ya utunzi wa Adolf Mbinga, Kisa cha Mpemba, ambayo ndio ilikuwa nyimbo ya kwanza. Utapata utunzi wa Alichoki, utapata utunzi wa marehemu Banza Stone, Mtu Pesa utapigwa pale. Utapata utunzi wa nikisema wa Thabiti Abdul, Nazi Haivunji Jiwe, unaona. Kwa hiyo utapata utunzi wa Luiza Mbutu, kuolewa, utapata utunzi wa Minata, unaona, wimbo wa marehemu Amigo, Mwenyezi Mungu amrehemu, unaona. Kwa hiyo kutakuwa na zile nyimbo ambazo nyingi ambazo zilibeba album, ambazo zimebeba album Ya Twanga, na utapata wimbo unaosema Fainali Uzeeni uliotungwa na Jessica Chale. Kwa wale wanamuziki watu wa zamani ambao wanamkumbuka, Jessica Chale ni mwanamuziki ambaye alikuwa na Luiza Mbutu wakati Twanga Pepeta inaanza.
Bana Traveler, miongoni mwa watayarishaji wa video hapa Bongo ambao kusema kweli wamepiga another step. Umeona bana, kutoka kwetu studio. Nyinyi mnaweza mkamfahamu pia kama Msafiri. Hivi karibuni amekuwa mwazi kinoma kuzungumzia issue ambayo imetrend. Ni issue ambayo inamuhusu director Hanscana kuondoka Wanene Entertainment sababu tu kwamba alishindwa kupewa red camera, kamera ambayo alikuwa anaitaka kwa ajili ya kazi zake za kutayarisha video hapa Bongo. So Msafiri ana lipi la kusema kuhusiana na hiyo move ya Hanscana eti kwa sababu tu amenyimwa red camera? Lakini ukiangalia pia hiyo video anatafuta kiki ya Rayvanny, mapicha makali kama yale na issue is a red camera. Msafiri ana lipi la kusema kuhusiana na hilo?
Kwanza mimi nataka kuprove kwa watu, kwa sababu watu wanakimbilia kutafuta red camera kwa sababu ya kupata ile quality ya picha. Umeelewa? So mimi na prove kwa watu kwamba sio lazima uwe na red camera ndio upate quality ya picha.
Video ya Vani mmesafiri au imefanyika hapa pa Bongo?
Video ya Van tumetumia nje, tumefanya kidogo na Bongo sana. Yaani Bongo ndo tumeshoot kwa asilimia kubwa sana. Na ni video ambayo mimi imenipa changamoto kwa sababu ni video tumeshoot karibia mara 8 mara 9. Siku 8 9 mnaenda location, msanii kaja hajaja, fulani amekuja hajaja, nalipia location, nafanya nini? Kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Kama tungesema tushoot yote nje ya Tanzania, maana yake hata wasanii wengi tusingewapata.
Kwenye redio zote mpaka luninga nitangaze kwa kuvimba kwamba Lulu ana yangu mimba, au ni watukane wote wanaoimba kwa dharau na kuvimba, mpaka yule anajita simba, niseme Madam Rita katetema.
Basi tuendelee na show. JB kutoka Jerusalem Production amzungumzia mwongozaji wa filamu za Bongo JB, lakini pia mwigizaji ambao hivi karibuni he was on the headlines man, baada ya ile Instagram post yake kwamba atapumzika kidogo filamu, atakuwa anatumia nguvu nyingi na muda mwingi zaidi kwenye kutayarisha filamu hapa Bongo. This time kwenye E-News anazungumzia skendo na jinsi gani zina run game hapa Bongo, ukizingatia kwamba siku hizi hata kwenye Bongo Flava ukitaka kutoa ngoma unatafuta chochote tu hapo katikati, kiki lolote unalisukumia limepanda juu na ngoma yako pia inaweza ikapanda juu. So kwenye Bongo Movie pia ni vitu ambavyo vinaiendesha Bongo Movie industry. JB yuko wapi hapo? Yupo ndani ya skendo au yupo nje ya skendo? Yeye ana haya ya kusema.
Si walaumu wanaopenda skendo kwa sababu ni maisha yao, and I don't want to come in between there. Ila kwangu mimi I feel vibaya kwamba nikiambiwa kwamba nimefanya hiki na hiki na hiki na hiki, I don't feel good. Umeona? Kutokana na jinsi ambavyo nimelelewa, labda na Mungu jinsi alivyoniumba. Sasa jeshini ni uvumilivu na kujitambua ndio tumefundishwa zaidi.
Okay.
Yeah. Na hii imenisaidia kujenga image nzuri mbele za watu, mbele za jamii, hata kwenye location. Kwa mfano mimi nikienda kuomba location sehemu yoyote, baba mwenye mke wake mpaka na watoto wake wadogo, mabinti, anajua yuko safe. Sababu anajua JB is a born again, hawezi kuongea ujinga ama hakuna kitu kibaya kitakapotokea. Kwa sababu ukiniangalia tu mimi hapo unamwona Kristo ndani yangu, huoni uhuni. Kwa hiyo kwa sababu hiyo kama wewe ni mtu mwenye location yako, una trust kwamba huyu ni mtu sahihi. Na hii inanipa pia nafasi ya kubeba brand za makampuni mengi, kwa sababu naona huyu mtu ni mtu sahihi, si mtu ambaye tutasikia amefumaniwa, amevurumishwa na mapanga huko, si mtu ambaye tutasikia sijui amefanya ujinga ujinga mwingine wote ambao unausikia. Lakini hiyo inajengwa ndani. Hakuna mtu unaweza kumshika sasa hivi mtu mzima na meno yake 32 ukamfundisha kwamba hatakiwi hivi na hivi na hivi. Lakini bado narudi, kila mtu ana namna ambavyo anaishi maisha yake. Kama wewe unaona unapenda hivyo, si sawa kulazimisha watu kwamba wote wawe kama wewe, ni kuwaonea. Kwa sababu si unajua kupanga ni kuchagua.
Time ya Cheche. We gotta give a shout out to Nikki Mbishi, man, au sio? Nikki Mbishi anakwambia wasanii fulani hivi majina yao yakue ili waonekane EATV kwenye cheche za nani? Kwenye cheche za Due, si ndio? Shout out to Nikki Mbishi kwa kutambua bonge moja la segment kwenye E-News ya EastAfricaTV Cheche. Na leo kwenye Cheche tuko na msanii wa muziki wa Taarab, namzungumzia Abdul Misambano. Tuko naye leo kwenye Cheche ya EastAfricaTV. Hii ni E-News baby.
Abduli Msambano namjua kama msanii wetu kwa huku Mwananyamala Kisiwani na bendi ya Toti. Ni mtu ambaye namjua yuko social sana kwa jamii, huwa tunakaa naye maskani, tunapiga naye story. Yaani ni mtu ambaye yuko normal sana.
Haringi au sio bwana eh? Alafu hana majivuno. Kama una shida unaweza ukamwambia bwana, mimi nina shida fulani, umeona bwana, akakusaidia. Kama anacho atakwambia, kama hana atakwambia sina.
Abduli ni mtu ambaye anayependa kujichanganya na watu. Sio kwamba ni mtu yule ambaye anaweza kujibagua akakaa pembeni kwa sababu yeye ni Abduli, ni msanii, anapenda sana kujichanganya na watu.
Kwa mfano kama anaweza akatokea msanii kidogo mdogo wa chini, au sio bwana, akamwambia bwana, mimi labda na wimbo wangu nataka tutoe. Hana majivuno. Kama ana muda atamwambia bwana, mimi nina muda. Kama hana muda atamwambia bwana, mimi sina muda.
Unajua wasanii wengi ambao naona huwaga wanajitenga sana, hata mazingira yale ya kukaa huwa wana makundi makundi yao wenyewe vijiwe vyao, lakini Abduli hayuko hivyo.
Kwa mfano kama mimi hapa, kwa mtu mwingine asingeweza kutuzoea, lakini huwa anatuzoea sana, hata mpaka huko kwenye shughuli zetu anakuja tu, tunacheka naye vizuri, tunamfanya kama kaka yetu.
Tofauti na wanamuziki wengine ambao akishajiona kwamba yeye ni superstar basi anakuwa ni mtu wa kujitenga tenga na jamii, lakini yeye ni mtu ambaye tunaweza tukakaa naye maskani hapa kutwa nzima, tunaongea masiara, tunacheka, hana kujibagua bagua, haangalii kwamba yeye ni superstar.
Ningekutana naye Abdul ningeweza kumshauri kwamba akaze buti kwenye mziki wake, kwa sababu na uelewa mziki wake anaofanya.
Bana, kama umetazama show leo, umeisikiliza show, maana bana ulikuwa busy labda jikoni unapika, so unaichungulia tu show kidogo, alafu unaendelea ili usiunguze. Haina noma, umeona bana. Mimi nakushukuru sana kwa kufanya hivyo. Asante sana kwa TTCL pia na mashevu ambao umetupa kwenye program leo. Mimi naitwa Sam. Thanks for watching E-News on EastAfricaTV. Endelea kutuma picha zako na video kwa ajili ya Hala 5, au sio?
Hey, yo, yo, mambo vipi East Africa, Kenya, Uganda na Tanzania. This is your boy Hemedi PhD, Hemedi Suleiman, aka Fernando Papi, Carlito, Ernesto, Armando Ferreira, Morientes de la Vida, Marcelo Cuchito, Purñete Papush. Bwana, unaangalia E-News na EastAfricaTV. Holla at your boy Fernando.
Hiyo ni time ya Hala 5 Gift Platnumz tokea A Town. Hai kwa rafiki zangu Priva na Aloy. Keep watching EATV. I'm done. Johnson Chilongola wa Tabata, Dar es Salaam. Naangalia E-News kila siku. Hala 5 kwa Rose Dagno na Basila Kimario. Hala 5 naitwa Shura tokea Singida. Napenda sana Cheche. Tano kwa masela wangu wa Msufini. Hala 5 Young Paul wa Kahama Town. Hala 5 kwa watazamaji wote wa EATV. Zinakuwa zimeisha, so ifanye kesho kwa zamu yako kwa kutuma picha kupitia enews@eatv.tv na namba ya WhatsApp hapo chini, alafu tang'aa kwenye kideo. Hala 5 Jamal.
E-News.